Baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mkoa wetu wa Mwanza Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 98.7. Lakini kwa hapa Magu Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 95.1 kwa wenyeviti wa vijiji. Kati ya vijiji 82 chama chetu kimeshinda vijiji 78 na vyama vya upinzani vijiji 4. Vitongoji Chama cha Mapinduzi tumeshinda asilimia 95.3, Chama cha Mapinduzi kikipata vitongoji 484 kati ya vitongoji 508. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nitoe rai kwa wanachama na viongozi wa CCM. Uchaguzi sasa umekwisha, na Biblia inasema kura humaliza mashindano. Uchaguzi wa serikali za mitaa umekwisha. Sasa viongozi waliochaguliwa, wenye viti na wenye viti wa vitongoji, sasa twendeni kuchapa kazi. Yako malalamiko maeneo kadhaa ambayo serikali inaendelea kuyafanyia kazi, lakini ndugu zangu, vyama vingi vinapokuwepo kwenye uchaguzi navyo pia vina haki sawa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo baadhi ya maeneo tuliyoyapoteza, viongozi na wanachama wajipange upya ili kuelekea uchaguzi mwingine. Biblia imeshasema kura humaliza mashindano, uchaguzi umekwisha, sasa tugange yajayo. Nchi hii ni ya kidemokrasia, ni nchi ya mfumo wa vyama vingi, lakini pia rais wetu anaendelea kusisitiza juu ya maridhiano ya kisiasa. Kwa hiyo wengine na vyama vingine wanayo haki pia ya kushiriki na kuchaguliwa. Twendeni tushirikiane na vyama vyote vya siasa ili kuimarisha amani na kuleta maendeleo katika mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa miaka mitatu mkoa wetu wa Mwanza, serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, imeleta fedha takribani ya shilingi trilioni 5.6 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Ukifika Mwanza utaona upanuzi wa airport. Ukifika Mwanza utaona MV Mwanza imekamilika. Ukifika Mwanza utaona hoteli ya nyota 6 yenye hadhi kubwa duniani, lakini pia mradi wa SGR unaendelea kutekelezwa. Lakini pia serikali ya Rais Samia hapa Magu, katika zile fedha trilioni 5.6, moja kati ya mambo muhimu sana ni ujenzi wa vivuko. Vivuko vitano ambavyo vimeendelea kujengwa, lakini kivuko cha Magu toka Ijinga kwenda Kahangara ni miongoni mwa vivuko vitano ambavyo serikali ya Rais Samia imeleta fedha shilingi bilioni 28. Uchumi na amani vinategemeana. Niwatake wana Mwanza wote, wana Magu, kuendelea kuimarisha amani ya nchi yetu, amani ya wilaya yetu, lakini pia amani ya mkoa wetu wa Mwanza. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mazuri na mema aliyoyafanya. Deni la fadhila hulipwa kwa fadhila, deni la fedha hulipwa kwa fedha, deni la ihisani hulipwa kwa ihisani, na deni la wema hulipwa kwa wema. Rais Samia ametutendea wema wana Magu, nasi tunao wajibu wa kumrejeshea wema huo kwa kumuunga mkono yeye, serikali yake na watendaji wake pale atakapojitokeza kugombea tena nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao. Asanteni sana.